Tukisonga mbele ni kwamba seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amekemea vikali mauaji ya wakazi watano katika eneo la Angata Barrikoi kwenye kaunti ya Narok, huku akiwataka maafisa wa polisi waliotekeleza mauaji hayo kuwajibishwa. Cherargei amedai kwamba maafisa wa polisi waliowapiga risasi watano hao wanajulikana na idara husika na wanapaswa kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa mauaji. Seneta amelitaja tukio hilo la hapo jana kama mauaji ya kisasa ambayo hayangestahili kufanyika kwa raia wasiokuwa na hatia, huku akimshutumu vikali waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kile alichokidai kwamba ni kuzembea kazini. Aidha, ameitaka serikali kuzipa fidia familia zilizoathirika kwenye mkasa huo na kulipa bili za hospitali za majeruhi.
The ODPP, the DCI Special Crime Unit, and also Independent Policing Oversight Authority to move to the ground and begin investigations with the view of arresting and prosecuting these rogue police officers who committed extrajudicial killings to innocent Kenyans and injured thousands. I want to appeal to the people of Angata Barrikoi to be calm and peaceful. I know the government agencies are working round the clock to ensure that justice is served to them. As a leader in this country and as an advocate of the High Court of Kenya, I want to assure the community that should they need any legal support, we and a number of us are willing to stand with them so that justice can be served. It is unfortunate that 63 years later, there are still extrajudicial killings. When you are in charge of a docket like Interior, lives are lost and never recovered. It is not like roads, where when a road is not fixed, it can be fixed at a later date. So we need also people who had security docket to be sensitive, to be human, to be careful and measured, and to be wise whenever they are making their comments and statements in the public, especially after we have lost lives in Angata Barrikoi and across the country. In fact, the security sector was a bit calm and stable during Kithure Kindiki tenure. We saw the other day National Crime Institute released that there is re-emergence of criminal gangs across the country, where Nairobi has now, I think, 53 criminal gangs. There is Mombasa 73, and across the country, there is re-emergence and lapse of security that police can use force elsewhere to fight insecurity as opposed as to killing and injuring innocent Kenyans.
Baadhi ya viongozi kwenye kaunti ya Pokot